Leo ni Jumatano ya tarehe 30 mwaka ukiwa ni 2025, achilia mbali mwezi wa saba, tunaelekea ukingoni kukaribisha mwezi wa nane. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli toka ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 24-25 kumalizika, dirisha kuwa wazi, tetesi zikawa nyingi, hatimaye Simba Sports wameangusha chuma cha kwanza kinaitwa Rushine De Reuck. Wengi wanakifananisha na jina la aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara. Nianzie hapo. Leo nipo na SEIF Mipapa, ukimtazama live and clear kabisa kutokea hapa Buguruni kwa kambi. Tumeikita kambi kuzungumza yale yanayohusiana na soka, mpira wa miguu, hususan yale yanayohusiana na Simba Sports. Lazi hapo, hali yako iko vipi?
Bana salama Jafet.
Mambo yako vizuri?
Bana namshukuru Mungu kwanza nimerudi katika mji wetu wa Kurupushani.
Mimi mwenyewe nimekuwa na amani.
Nimerudi kwenye mji wa Kurupushani. Wadau muda mrefu walikuwa wanasema simu bwana simu. Tupo bwana katika mji wetu, tupo katika kuyafanya mambo yetu. Kwanza nishukuru kwa pumzi Jafet. Ndio jambo la msingi. Na nianze katika heka heka zetu za usajili. Jana nimeona utofauti wa tuseme kiki, na nimeona utofauti wa watu wanaofanya vitu kwa weledi. Jana Simba tulikuwa na mambo tusiyasahau sasa.
Matatu.
Pamoja watu wameona, tueleze. Jana tulikuwa na jambo jipya kabisa. Tuna zile ni kampuni wanaita za kubeti.
Ile kampuni zile ni kampuni.
Ni makampuni. Tulikuwa na kampuni mpya ya kubeti ambayo nadhani ukiwasikiliza wenyewe wanasema sababu ya kuja kuweka mzigo Simba miaka mitatu bilioni 20 ni ukubwa wa Simba. Shika nukta hiyo. Mimi nataka tuende na vitu vya msingi Jafet. Ukubwa wa Simba ndio umepelekea kuleta bilioni 20. Jana nikautazama ukubwa wa pili wa Simba. Utanioji maswali humo, mimi nafupisha.
Hamna shida, hamna shida.
Ukubwa wa pili wa Simba jana nimeona jezi ya pre-season, nadhani ni kiti ya pre-season.
Pre-season
Mimi yani ukiniuliza kama eti kuna jezi itaizidi ile, kwanza siamini. Yani unaenda kupambanisha Simba na Simba. Tuanze kuelewana. Yani ile jezi niliyoiona jana, iwai dukani kwanza tununue. Ile mimi naamini ndio kama vile ndio jezi yenyewe ya ligi. Sasa kama kuna jezi ya Simba inakuja kuizidi ile, mimi kwa Diadora duniani nitakuwa sina hoja. Yani nitakuwa sina hoja. Maana yake yani mimi kusema kweli nilikuwaga mvivu sana kununua jezi.
za Simba Sports.
Mi pamoja ni klabu yangu niseme kweli, pendwa klabu yangu ambayo yani una mbii juu ya Simba, nilikuwa napata shida, lakini sasa wamenipeleka nilipo.
Klabu yako kabisa.
Nilikuwa nawasiliana na mtu mmoja huko Uingereza, akanambia mimi nawafahamu Diadora. Ananiambia mimi nawafahamu, yani jiandae kununua jezi.
Diadora.
Huwezi kuona michoro katika jezi ya Diadora, utaona quality tu.
Sema kuna utofauti kwenye ile jezi ya mazoezi.
Una yani upi ambao unauona wewe tofauti? Ni rangi nyeupe iliyowekwa hapa pembeni.
Designing ya jezi yenyewe, rangi yenyewe ya Simba Sports. Sijashika yale material, lakini kwenye picha yanaonyesha kwamba zilizopita na hii inayokuja, hii ina utofauti zaidi ya zilizopita.
Kwa maana quality ni kubwa hii kuliko ndio unazungumza. Shika sasa, ndio ukubwa ambao unausema. Kama unafikiri kuanza kuwatafuta watu kama Diadora. Sisi tumefanya kweli mkataba na Jeluti, lakini Jeluti tulijua nyuma yake wako Diadora ambao wataitengeneza hiyo jezi. Jeluti wataisimamia hiyo jezi. Nani Jafeti? Jicho linaonyesha quality kabla ya kwenda kushika. Yaani ile jezi mimi na imani kabisa kwa sasa tunaweza tukaweka katika level ya jezi za kina National na watu wengine kwa sasa. Sasa sijui hawa wenzetu, umenielewa, wanakuja na kitu gani sijui. Lakini kwa makampuni ambayo wanatumia hawa wenzetu, labda kwa kujua wako Diadora, nimeona quality ya pili. Naenda kusema kwenye mambo matatu ambayo jana tulikuwa tunayasubiria. Lakini jambo la tatu ndio kubwa kuliko mambo mengine. Anaitwa Rushine.
De Reuck.
Mimi ni sijui nitaje Rushine De Reuck. Hicho Kiingereza Kiarabu Lock sijui nitaipataje. Mimi nina element hizo za Kiarabu. Mimi niseme Rushine inanitosha. Sasa hao wakitoa jina jingine ni wivu tu. Jafeti, ukisema mimi ni mkubwa, ni lazima kuna tabia za ukubwa zionekane.
Naam.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja, na nataka utazame ukubwa wa Simba na katika sajili. Simba wakati tunaanza sajili zetu, mchezaji wa kwanza wa Yanga alikuwa hana mkataba. Namzungumzia Pacome Zuzu. Alikuwa hana mkataba na Yanga na tunafahamu. Sasa uwezo wa kumchukua kwa sababu aliwapa kipaumbele Yanga, maana tungeenda kuzungumza ni kuonyesha tunamtaka, hatukugonga hodi.
Tunafahamu Maxi Mpia Nzengeli alikuwa hana mkataba, tunajua hatukufika. Tunafahamu Mudathiri Yahya alikuwa hana mkataba. Kwa nini hatukuenda? Kwa sababu tunaishi katika malengo mawili tofauti. Sisi tunaishi katika lengo la kutaka Simba iwe timu namba 1 barani Afrika. Ili kuwa namba 1 maanake unafanya comparison na National Al Ahly, unakwenda kuwauliza watu wa nafasi ya pili, huyu yupo ampi namba, hastahili kucheza, mleteni kwetu. Ndio unachokwenda kukiona. Unakwenda kuuliza maswali mengi. Sasa wenzetu upande wa pili, Engineer Hersi Said amehojiwa juu ya mkakati wa Yanga na namna gani wanaelekea klabu bingwa. Majibu nadhani umeyasikia. Amesema wao wako tayari kupambania hatua ya makundi, wakienda robo na maeneo mengine. Umenielewa vizuri? Hii niite ni bahati. Kama ukisema mwisho makundi, maana yake akitoka engineer hatuna swali. Lakini engineer ni msifu. Sifa moja tu, nauli yako ndio unajua inakufikisha wapi. Engineer alipima nauli mfukoni, huwezi kuwa na Pacome Zuzu, huwezi kuwa na Maxi Mpia Nzengeli, huwezi kuwa yani wewe afu unataka hatua ya robo finali.
Kwamba hawezi wakakufikisha.
Kusema wameshindwa wakiwa wanatafuta goli moja. Yani alichokifanya engineer kutaka lawama na watu, kwa sababu anajua hii timu hawa wenyewe ni watu wa lawama moja. Lakini pili, ili ufike hizo hatua lazima uwe yatima katika ligi. Engineer anafahamu kuwa sisi sio yatima, yani Yanga sio yatima katika ligi, wanabebwa bebwa. Kwani ligi tuliomaliza, tusisaulishe Jafet, tusisaulishe ligi tuliomaliza, Yanga si ndo alihama uwanja wa Azam baada ya kukutikana kuna mibomba kama vile wanaenda kuchoma ng'ombe, au sio ligi hii?
Ndio ligi iliyomalizika.
Anajua engineer kwamba kuna vitu ili tuwe mabingwa vinatumika, na kuwa tu bingwa sio tatizo. Juzi kati moja nilikuwa naangalia mimi, kwa maana ya kuwa bingwa wa ligi tu, kuna timu nasikia huku Shelisheli imechukua mara 40 kombe, lakini haijulikani. Unaweza ukawa bingwa wa ligi, una compare vipi kutoka katika ligi kwenda kukutana na watu wengine? Utaona ajabu. Bingwa ni bendi ya Sikinde na Chechemea, ambaye ameshika nafasi ya pili ndo mtu ambaye analeta tabu katika masoko ya kimataifa, ndio mtu analeta tabu katika mashindano ya kimataifa. Maana yake hata ubingwa wako ni tatizo. Sasa nimeona mambo matatu jana. Kwanza, ukubwa wa Simba kwa maana ya mkataba mwingine waliofunga na hii makampuni ya kubeti. B, nini niseme, mkataba wa Simba na Jayrutty katika jezi. Nimeona ukubwa wa kiwango kikubwa, maana yake kuna ukubwa kwa maana ni ukubwa wa kiwango kikubwa. Tatu, nimeona mchezaji mkubwa wa level ya Mamelodi Sundowns ametua Simba Sports Club, Rushine De Reuck, au sio?
Ametua Simba Sports. Tuanzie hapo Saifu. Ile la tatu ni la kuondoka nalo zaidi kwa sababu kelele zilikuwa nyingi na kama ulivyokuwa ukiwasikiliza, maana Simba mmegawanyika makundi mawili. Wapo ambao waliumizwa mara baada ya Young Africans kuanza kutambulisha vyuma vyao, wapo ambao walikuwa na uharaka wa kuona Simba Sports inafanya usajili, ukimya wa Simba Sports katika swala la usajili, wakianza na huyu beki wa kati Rushine. Nini anachoweza kuja kukiofa Simba Sports kwa namna ambavyo umepata kumpitia pitia records zake za nyuma, lakini hapa tukianzia, unadhani ndani ya kikosi cha Simba Sports uwepo wake utakwenda kuongeza nini hasa?
Nadhani kama tunakumbuka katikati hapa tulikuwa na beki anaitwa Inoki Inonga Baka,
Na
Inoki Inonga alikuwa na sifa ya kuchukua mipira ambayo tayari imeshaharibu, yani mpira wenyewe unakwenda kuleta madhara katika goli. Alikuwa anacheza tackling za kutisha sana. Sasa faida ya kwanza ya beki huyu anayekuja ni kuclear mipira, yani kwa maana ya mipira ambayo inakwenda kuleta athari katika goli. Mwamba huwa anatuma mguu mapema sana. Yani sifa ya Inonga ilikuwa ni kwenda kupora mpira, anafanya tackling mnaita.
ile slide tackle ni nyingi sana.
Hii mnaita tackling Waingereza. Sisi hii lugha ya Kiswahili inakuwaje? Niseme ile michezo ya kulala wakati anachukua mpira.
Tutazama kwenye kamusi ili tujue vizuri na lugha nzuri.
Tutatafuta tupate lugha yake. Tutumie hiyo hiyo. Huyu mwamba yeye sio bingwa sana wa kucheza tackling. Kwanza man to man ni mzuri. Yaani kukutana na striker kama Bajaber, uongo wa Bajaber yeye huwa anajua wapi anapita.
Okay.
Yaani Simba inafananishwa na Simba. Hatuwezi kwenda kutafuta timu nyingine tukafananisha, maana yake hatutendi haki. Yaani Bajaber wakati anatingisha beki wa aina ya huyu wa Rushine ndo mtu anaweza kuzuia man to man. Unajua kuna beki anacheza man to man kwamba tumekutana sasa anadanganywa, yeye anaweza kupora mipira. Kuna beki mzuri kwenye kukimbia. Huyu jamaa yeye ana mambo takriban manne. Moja, huwa anakinga mipira yote inayokwenda Katika hatari yetu. Yaani kwa mfano umemdanganya ukamchukua vizuri, kitendo cha kuandaa kupiga, wa kwanza unaanza kufika mguu wake. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Anaweza kukinga mipira. Sifa ya pili, ana kasi. Hapa katikati tumekosa mabeki wengi wenye kasi. Kweli mabeki ambao wanatumia mbinu ni mabeki wazuri sana. Shida inakuja tunapokutana na timu zinapiga pasi nyepesi, pasi za haraka. Kwa mfano hawa wachoma sindano, kuna mechi moja wakati wanatufunga sisi goli nadhani ilikuwa moja, tunafungwa na Maxi Mpia Nzengeli kama sikosei. Hawa choma sindano walijitahidi, walipiga vipasi takriban 7. Pasi ya mwisho ilikuwa ya haraka, yani mabeki tuliokuwa nao walikosa haraka ya kwenda kucheza huu mpira wa mwisho. Sasa huyu mwamba huyu aliyekuja ndo sekta yake. Yaani mwamba ni mwepesi kuliko hata macho, kwa sababu kiungo chepesi katika mwili wa binadamu ni macho. Mimi nawaambia ni mwepesi kuliko hata macho, kwa maana ya kwenda kuataki zile hatari. Shika nakwambia Jafet, ni hatari yule kijana.
Huyu Rushine
Kwanza kijana sio umemuona alivyo? Yaani yule kijana bahati, yaani Mwenyezi Mungu kampa kila kitu, hata kasura kake kazuri, hatishi yule.
uhatari wake ni zaidi ya macho.
Kama mabeki wenzetu wana sura kama wewe unakuwa na beki mpaka anatishia watu. Umeelewa sijui? Hiyo ni sifa yake ya pili. Sifa ya tatu ni mwepesi katika kucheza mipira ya juu, anacheza sana mipira ya juu. Hivi vitu tumekosa Simba kwa muda mrefu. Sifa ya nne ni mwalimu anapokuwa katika uwanja anafoka sana. Sasa sijajua lugha gani anatumia, anatumia Kifaransa. Umeelewa? Sasa kama hajui Kifaransa anaweza akaleta tabu tu ya kimawasiliano. Ila niseme kwamba ni kweli Mohamed ana lengo la kuchukua klabu bingwa. Niseme kuwa, narudia kusema, klabu bingwa haichukuliwi tu na ubora tu wa wachezaji. Wachezaji ulionao wamejipangaje na wanajitumaje. Ukitafuta miongoni mwa vikosi bora kweli kweli, mimi siamini kama wale nani wana kikosi bora kuliko watu wote, mabingwa klabu bingwa wa Pyramid. Siamini kama wana, ila Pyramid walijituma kila mechi, waliamua kuwa bora uwanjani. Mohamed sasa ameanza na kutengenezea kikosi bora, kwa sababu kuna mtu nimemtaja hapa, mwalimu Etienne Ndayiragije, Etienne Ndayiragije kama nitakuwa sikosei, yupo Kenya.
Yupo Kenya.
Yupo Kenya. Kama nimesikia sauti yake, sasa sina hakika, lakini najua ni yeye Etienne Ndayiragije. Aliulizwa juu ya Bajaber fundi wa mpira Muhammad. Siache hoja niuliza, ila najua anatangazwa kwa sababu mtu kakimbia kambi, mimi nasubiri jezi. Alisema yule mwanamume anachomzidi Bernard Morrison. Sasa kama mtu anamzidi Morrison, wewe sasa unaanza kumuelezeaje? Aliulizwa huyu mbona kama Bernard Morrison, akasema hapana, huyu ana tofauti kubwa, anamzidi Bernard Morrison kwa sababu huyu yeye ana haraka katika kuiomba tachi ya mwisho ili akaitengeneze kuwa salama. Umenielewa? Yaani anapokupa we pasi au ina haraka kukupa kuliko haraka ya kwenda kuiomba pasi ya mwisho. Kwa mantiki ikifika pasi ya mwisho kwake ikatengenezwe kuwa pasi na ikuwa goli. Lakini sijui naogopa hata kuanza kupanga kikosi. Nadhani wewe kichwani kipo. Yaani hapa ni na wawili. Sasa kuna mtu bwana we.
Kuna nani mwingine?
Bwana we Mahema bwana. Mahema bwana. Jina la kwanza anaitwaje? Anaitwa Mahema kutoka Mamelodi Sundowns, anaitwa Neo Mahema.
Wa hapa hapa au wa ndani? Kwani na huyo pia mnamchukua? Mnamchukua?
Tayari. Sasa bwana, unajua uliniuliza swali, ngoja nirudi kwa hiyo msingi tuache utani.
Tujue kwanza. Huyo naye mnamchukua?
Sio huyo tu. Na kuna Mhispania atatangazwa. Sio wewe kama wao watasikiliza maneno yangu ili waje wanisute, wasubiri muda. Sisi tuna mpaka Mhispania atatangazwa.
Ndani ya klabu ya Simba Sports.
Unazungumzia nini kuhusu Simba? Hata turudi katika siasa ya mpira. Kuna swali uliniuliza nisisahau, watu wasije wakasema Sefu bwana anachoulizwa ajibu si kweli. Kuna muda anajibu kwa niaba ya vitu vyote. Sasa mara hii niwe na wajibu na maswali. Simba ilikwenda kugawika hapa katikati kwa sababu ya watu wa namna mbili. Kundi moja lilikaririshwa kwamba kuna watu wabaya katika Simba. Na kwa bahati mbaya ni kundi la wenzetu wanafahamu mpira. Sasa sijajua sababu katika mpira kuna sifa nyingi, kuna maslahi na hivyo vitu vingine. Kama ni kwa maslahi binafsi, tusifanye kuwa mjadala mkubwa. Yaani hapo nitawaachia wenyewe. Kama waligawika kwa maana propagandism, yani watu walirunda propaganda zikaenda kuwafikia, hapa watakuwa wanaathiri klabu. Moja, mtu yote makini wimba nyimbo yake, yani aimbishwi. Kundi lile lilikuwa linaimbishwa nyimbo. Murtaza Mangungu katika Simba ni mtu ukimtaja watu wanatukana sana, watajua baadaye. Kazi yake ni ile ambayo unaiona jana imefanyika. Ile ndio kazi ya Murtaza Mangungu, kazi ya CEO wa timu. Yani unapozungumza management nzima, ile ndio kazi yao, ni kuhakikisha klabu inapata mapato, ni kuhakikisha Klabu inapata mapato kwenye mikataba, umenielewa eh? Kama ikibidi tunaweza kuuza wachezaji pia kupata mapato, klabu ianze kufanya biashara hiyo, ili mradi Kibisawala Elie Mpanzu alipwe kwa wakati, umenielewa vizuri, apate na stahiki zake. Tuliimba nyimbo kwa pamoja wakati tunaanza ligi, tusisauliane. Hii nirudi kwa wenzangu ambao wanaimba nyimbo mpya, hatukukubaliana kuimba nyimbo. Tuliimba nyimbo ya pamoja wakati tunaanza ligi, tunaandaa timu mpya. Timu mpya inahitaji subira. Timu mpya ikiwa inahitaji subira, inamalizika ligi, timu mpya imefanya vizuri, wanaamka watu, uzuri wanauita kuwa ubaya nyuma yake. Kama ukuimbishwa nyimbo una maslahi binafsi, haikatazwi katika dunia. Sema hivi, mi uwepo wa Murtaza, uwepo wa Try Again unanikera kwa sababu maslahi yangu yamepunjwa. Sitashare na wewe katika maslahi. Watu wanaweza kupiga hata mchango wa biashara uliokuwa unaifanya uendelee mbele, kuliko ukatuambia watu hawafai, kwa maana tumefungwa na Yanga mara 5. Real Madrid ndio timu bora duniani, wewe zunguka rudi. Barcelona kamkanyaga mara 5 tena ndani ya msimu mmoja, na kambonda na migoli 5 ikiwemo. Real Madrid haiwezi kuwa timu dhaifu, haiwezi kuwa timu ya ovyo kwa sababu ilifungwa na Barcelona. Hapana, imepita nyakati mbaya. Simba anakwenda kufungwa misimu miwili mara 5. Wewe unakuja kusimama, yani unakuja kusema hatuwezi tena kuwafunga Yanga kwa sababu wametufunga mara 5. Basi na Yanga walikuwa hawawezi kutufunga sisi kwa sababu tushawahi kuwafunga zaidi ya mara 5. Sisi tuliwafunga miaka 5 ikawa mfululizo. Yani wameambulia sare. Si umenielewa Jafeti? Nyinyi mna rekodi za mpira, mnawaambia watu kila siku. Hizi hamzioni. Tunaposema si ni watu wa mpira, tuseme si ni watu wa mpira kuanzia tabia ya mpira, kwa maana ya yale matokeo mabaya na mazuri. Tunaposema ni watu wa mpira, tunatakiwa kuwa wavumilivu. Eneo pekee ambalo tunavumiliana ni katika mpira. Bahati mbaya Jafeti, anasimama mtu ana kadi ya Simba. Nisikilize vizuri. Anasimama mtu ana kadi ya Simba, ni mwanachama. Kuwa na kadi ya Simba manake unazungumzia katiba. Yaani ikiitwa kadi ya Simba ni ibara katika katiba ya Simba ambayo inamtambua mwanachama wa Simba atakuwa na kadi kama sehemu ya alama kuwa huyu ni mwanachama. Sasa umechukua kadi ya Simba unao mkononi, umetambulika kikatiba, alafu unaita place, unavunja katiba. Hii haiwezi kuwa ni ustawi katika klabu. Sasa kama hizi nyimbo umeimbishwa umeshindwa kuvumilia, ili kundi lenu la wanachama silina mkutano mkuu wa kisheria, liandaeni vizuri, msende kutokana tu. Kasimameni, toeni hoja, waambieni wanachama wenzenu kwamba jamani, Juma hatufai kwa muda huu kwa mujibu wa katiba yetu. Hili ndio eneo ambalo tunaambiana mabaya yetu, kuliko unapochukua place ukawa unasema mabaya, unampa ruksa adui atumie udhaifu huu ambao mnao. Manake zile kelele Jafet zilizokuwa zinapigwa zilikuwa zinakwenda kukataza hii sajili ya leo. Sasa tukubaliane, unatuambia leo tumesajili, ni sawa, fedha imetoka kwa Mohamed, kwani Mangungu amejiuzuru? Yupo, amehusika katika usajili ambao unaufurahia saa hizi.
Yuko kwenye
Ni wazi wewe unayesema utakuwa umepitwa na baadhi ya mambo. Sasa usiimbishwe nyimbo, kwa sababu kuimba nyimbo si yako, utaikosea tu. Imba nyimbo yako unayoimba. Mimi sina shida na management ya Simba kiujumla, sina shida na Murtaza Mangungu kiujumla. Ngoja nikukumbushe Jafet, na nawaambiaga watu, Mohamed huaishi na mtu mbaya, anasema Mohamed havumilii kabisa. Ukiona Mohamed hajamuona huyo mtu mbaya, basi na wewe fumba jicho usimtazame. Mohamed alifanya kazi na Mkwabi, unakumbuka? Andiko la Mohamed katika Instagram yake anasema, mimi siwezi kupanda jahazi na mtu ambaye anatoboa jahazi. Nikifika kina kirefu nitashindwa kujitetea, ni heri nichepuke hapa mapema, maji mafupi niende. Wenye hekima tukajua Mkwabi unafanya tatizo. Kumbe ndo maana hoja zetu kwa Kilomoni, hoja zinakuwa haziko hai. Kila tukijadili Kilomoni anajua kabla yetu. Lakini sijawahi kumsikia Mohamed akimwataki Murtaza. Kwa nini? Kwa maana Murtaza ni muwajibikaji mzuri. Simsifu mimi, sina maslahi naye, nasubiri ubaya wake, kuna siku na mimi nitauona. Kwa hiyo mimi hoja yangu kwa ili kundi ambalo lilikuwa linaenda kutufunga kusajili, wasiwe hivi. Ni wanachama wa klabu ya Simba, wanapo sehemu pa kwenda kuzungumza. Watu wenye maarifa hawafanyi mambo yao nje. Nitumie mfano wa kitoto kama utakuwa mfano mzuri. Mwanaume aliyekamilika anapomuona mkewe ana tatizo la uhuni, mnaita umalaya, huwa akimwambia hilo tatizo anafungulia redio kwa sauti kubwa watu wasisikie, kwa sababu utakaposimama ndani ukamwambia mkeo wewe malaya na matusi juu, kesho unaamka amekupikia chai, unaishi na nani maana?
malaya.
Na wewe unakuwa nani?
Malaya.
Hekima iko hivyo.
Hatupasi kuendelea kumtusi Mangungu katika vyombo vya habari wakati tuna mikutano ya kwenda kumlalamikia, basi tuitumie mikutano. Na ndio maana Murtaza akiulizwa anasema mimi kuondolewa sio tatizo, lakini taratibu zitumike, tusifanye ugaidi. Kwa hiyo kundi hili nashukuru kwa sasa limenyamaza, tunalo na lenyewe lina support, na naona baadhi ya watu wanatupia huu usajili wa kina Rushine De Reuck.
Mambo yamekuwa ya moto.
Jafeti, mazoezi mnafanya sio ya kawaida, kitambi akiishi. Yaani mbele ya Simba kitambi kinaishaje?
Akipungui kaka.
Si hichi unakiona Jafeti kimejaa.
Sema kile cha Tanga na hiki kidogo hiki kimepungua.
Kina nafuu eh? Kwa maana Jafeti, mkakati wa Simba ni mkubwa. Yaani mimi naanza kuvuta picha Jafeti. Unakuwa na midfield kama Maema. Hebu msikilize huyu mtu. Jafeti, unamkumbuka wale Miquissone alikuwa yuko on fire anawafunga.
Nakumbuka vizuri.
Basi ile mitembeo ya Miquissone hana uwezo wa kutembea kama Maema. Sababu Miquissone maisha yake yote ya kujaliwa kucheza Mamelodi. Watu hawajui tu, hakujaliwa kucheza. Alipita tu pale. Umeelewa? Huyu mwanamume mechi kati ya Mamelodi na Sundowns na Esperance de Tunis. Kama unakumbuka alikamata midfield ya kati pale. Usifanye masiala mpaka Waarabu alimtafutia kadi. Mwanaume anatembea kwenye uvungu balaa. Sasa anajiuliza mabeki hawa wakina nani hawa? Nini mnamhitaji yule Mzanzibari yule Kasaini juzi hapa Yanga bwana. Muda Siriaya. Yule na ngumi anarusha.
Muda hamna bwana. Muda unfair, muda na upole fulani ila atalipa tu.
Takwambia nani? Kama marefari wanakuwa makini, mtu wa kwanza unampa red card Mudathiri haya. Jamaa anaingia yule kwa kukanyaga sio masiala, na nadhani yule anapenda kuendesha magari. Sababu mtu anapenda kuendesha magari, yaani miguu yake anakanyaga Mudathiri sijapata kuona. Isipokuwa Mudathiri analindwa na upole alionao. Hata kwa Maema unaamka. Hata una Maema, hebu ngoja tu mfano nisikilize. Huku juu huku una yule kutoka Ahari ya Mdumani ile ya Sudani inaitwa
Yule aliotoka Florent Ibenge.
Ibenge. Kuna beki mmoja wa kushoto hapa anaitwa Drew, sijui Drew jina lake mimi kizungu.
Yule kwani yule sawa.
Wewe nisikilize na kupangia kikosi yule yule. Vipi bwana, umetumwa na Yanga Jafeti?
Hamna shida, hamna.
Tulia. Hapa una mwanamume yule Drew yuko pembeni. Hapa una Abdulrazak Hamza. Bwana nikisahau wachezaji unitajie. Hapa mbele una Rushine De Reuck. Mwanamume wa kazi. Kulia mweke Kapombe mwenyewe mtu mzima. Mbele kidogo mwambie Kagoma mimi nakupangia kikosi cha kawaida tu. Baada ya Kagoma sasa fanya Faisali mweke benchi. Yaani fanya Faisali kashakuja lakini umemweka benchi. Wewe fanya wewe, mimi sitaki. Lakini mbele kidogo mweke Mahema. Umeelewa? Mahema utakuwa umempa namba 8.
Mpanzu.
Elie Mpanzu winga huku. Elie Mpanzu anachukua winga, hapa anachukua mwanaume Mohamed Bajaber. Umeelewa? Hapa katikati sasa una Janchazi ya wao, ukimwambia toka Janchazi ya wao, kuna midfield mmoja anaitwa Alassane Kante. Kante Conte.
Kante.
Yule ni Kante.
Kante.
Conte ndio wenzetu yule mweusi hivi.
Kante yupo Yanga. Alassane Kante yupo Simba.
Ule mcheza
Asa mwambie Alassane sasa hebu chukua 10.
Kaka lakini
Tetesi nani? Alassane Tetesi. Wewe bwana si umekuja kuuliza ili tukwambie. Mwambie Alassane chukua 10. Hapo mwambie Janchazi ya wao tokea benchi utaua. Hivi kikosi kwa Real Madrid akitufunga, mimi naacha kushangilia Simba.
Real Madrid.
Yaani chini ya Kylian Mbappe kama anatufunga, mimi sikwambii utani wa hizi maiki, naacha kushangilia Simba. Hiyo ni Simba ya pekee, labda wapige misindano kama wanavyopigaga. Labda misindano. Umeelewa vizuri? Na nani? Yale mambo yetu.
Wanyunyize.
Labda hiyo nimeweka labda, lakini na haiwezekani. Wewe utakuja kucheka katika ngao. Yaani katika ngao ndio utaona utofauti wa timu ya klabu bingwa na utofauti wa timu ya makundi ya nusu finali na makundi. Sababu malengo tuko tofauti. Wenzetu wana nauli ya buku jero, wanajua wanaishia Kibaha, sisi tuna 2500. Umeelewa vizuri? Tunakwenda Mwanza. Ndio tofauti yetu. Wamesema wenyewe malengo yao ni kwenda makundi. Kwa hiyo watadili na makundi tu. Asante sana wamenikumbusha. Watadili na makundi.
Walio wengi walikuwa wamemisi SEIF MIPAPA na amekuja katika nyakati nzuri zaidi kwa Simba Sports. Sajili ndo kama hizo ambazo zimeanza kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba Sports. Mi nataka nimpe nafasi ya kuzungumza na wadau licha ya kuwa amelitupilia mbali lile la ndugu yake ambalo nilianza nalo kabisa mapema zaidi, huwa anamnanga sana, lakini tumalize na wadau hilo tuachane nalo.
Kwanza wadau wangu, unajua saizi na wadau wengi sana, hadi watu wanaona wivu. Nina rafiki Amerika mimi, na rafiki Uingereza na maeneo mengine. Sasa huwa napenda kujumlisha kwa sasa.
Pamoja.
Watu wanaumia nikiwataja majina. Niseme wadau wangu wote waliokuwa UK wapi na rafiki mbunge, hii wape siri, Chazi Mbedo kutoka hapo Pemba, Kabrigado.
Chazi Mbedo. Naam. Naam.
Unajua bwana Simba ina raha. Yaani ukiwa Simba sasa wewe una hata rafiki, yaani rafiki una hata Uganda. Wewe si bora ujiue tu. Na dada yangu da Halima nimemsahau sana.
Ali,
Ni muda mrefu sijamtafuta, nitamtafuta katika simu.
Leo nitamtumia link, amerudi mjini.
Bwana niseme wawe strong kweli kweli, tunatengeneza Simba ya klabu bingwa. Nasemaga kila siku timu pekee ambaye Mungu ameiteua kutetea soka la Tanzania ni Simba. Na Mwenyezi Mungu katika kuteua yeye ndo hujua anateua kwa sababu gani. Kwa sababu tumepewa dhamana ya klabu bingwa, basi tumejipanga kwa klabu bingwa. Tuseme wadau, tuwe pamoja, tengeneze Simba moja. Kitu cha msingi kabisa, yani silipwi katika haya, twende tukanunue jezi bora ambayo haijawahi kutokea Afrika Mashariki. Twende tukanunue jezi bora ambayo haijawahi kutokea Afrika Mashariki. Kwa kiwango cha jezi ile, nadhani inaweza ikatoboa miaka 10 na watakuja kuvunja rekodi Simba wenyewe. Na cha mwisho, niseme cha mwisho kati kuna mambo kibao bwana, niseme cha mwisho bwana. Tumie bidhaa za Mo, ujue tuwe wabaguzi. Mohamed anapaswa kuungwa mkono kwa asilimia kubwa sana. Tutumie bidhaa za Mohamed Dewji, maana yake apate kufanya mambo kwa ibara. Wenye changamoto Sheikh, bana wasisahau kumtafuta bwana Kasim Maji kwa maana ya kuweka majambo sawa.
Kasim Maji.
Yote
Kasim anajua upo mjini kweli?
nimekutana naye Sheikh Kasim Maji na akanipa neema ya Dar es Salaam.
Okay.
Akasema ngoja nikufanzie dua kidogo kwa sababu watu wa Dar es Salaam wana matatizo mengi na sababu umerudi. Yanga mimi wananiroga. Hii sije kukupa.
Hii hujai.
Yanga mimi wananiroga. Yaani Yanga mimi wananichukia. Washawahi mimi najua mpaka wanaoniroga Yanga. Kuna siku nitakupa majina yao. Sheikh Kasim akaniambia kaa chini, akanifanzia dua moja safi. Nashukuru bwana saizi niko imara kweli kweli.
Naam.
Lakini nisiache kumalizia mlezi mama la mama.
Bana Mama G.
Mama G. Salamu ziende kwake. Tukaribie bwana, tuko Buguruni kwa kambi. Hapa ndo tunapatikana, kuna kahawa, tangawizi hapa.
Mambo
Umenielewa vizuri? Mambo yapo mengi na pia tuna maagenti wa safari hapa. Baadaye tutaeleza mambo yakiendelea kuwa mazuri baadaye.
mazuri zaidi.
Nifungie hapo kipindi.
Basi hamna shida leo nadhani kwa wale ambao wamemtazama Maalim Seif Mipapa watakuwa wameenjoy zaidi kumsikiliza. Hivyo usajili wa Simba Sports ndo kama hivyo, mambo yameshakwisha kuanza. Sanduku la usajili tuliliona na limeanza kufunguliwa na wa kwanza ni beki Kitasa. Mengineyo yatakayojiri tutaendelea kukupasha habari kwa kila litakalo jili katika anga la kimichezo na kwingineko kote. Endelea kusalia na Wispoti TV liendeleze kulambaza nasi katika kila kona katika mambo ya habari. Niseme tu asalamu alaykum.
Acha. Kwa Geoffrey hapo ulikosea kidogo. Ulisema ile sanduku la Simba lilitafuta kwa mbwembwe.
Yeah.
Ungetupambia bwana. Wewe umeona mbwembwe zile.